Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai. Midomo yangu itakusifu, ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itakinai katika kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu na midomo ya furaha. Nitakapokumbuka kitandani kwangu na kutafakari wewe makesha yangu yote ya usiku. Maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Watatolewa wafe kwa nguvu za upanga, watakuwa riziki za mbwa mwitu. Bali mfalme atamfurahia Mungu, kila aapaye kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vitafumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna raha ya kusoma Biblia ukiwa unasoma na wewe. Na kama mtu unajua una hekima nzuri, kila siku Biblia ni mpya. Kwa hiyo unapiga mstari, ule mstari unaona huu utanisaidia siku moja, unaupigia mstari na wewe. Unaupigia mstari na wewe. Utakusaidia. Lakini pia hakuna namna ya kujua kusoma zaidi ya kusoma na mtu anayesoma. Nisikize kwa makini. Kuna watu wamekuwa watumishi wakubwa, kumwambia asome Biblia, utazama anatafuta kuni za kuchomea kwa sababu asomi. Hakuna namna mwanadamu anaweza kujua kusoma isipokuwa kufanya nini? Mazoezi. Kwa lazima uende na yule msomaji. Ukifanya hivyo zaidi ya siku 5 6, baada ya mwezi mmoja miwili mitatu, unakuwa na uwezo wa kusoma vizuri na watu watakuona kwamba ni wa maana. Lakini hivi hivi kuna siku utaumbuka. Utaenda sehemu anakuambia, mpendwa, tunaomba utusomee mstari fulani. Unasema huyu jamaa hivi wa wapi huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani ujue Mungu, kila kitu Mungu anachokiweka kwa ajili yako ni kwa ajili ya kuweza kukua. Mimi leo nikiacha kusoma Kiingereza miezi mitatu, nikiitwa mbele za watu naanza ku a a a a u u u e m. Naomba niongee Kiswahili kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kushindwa kufanya mazoezi. Kwa ni muhimu sana, mwanadamu ameumbwa na mazoezi. Kwa ni muhimu sana ukajifunza kuwa na Biblia yako unapokuja asubuhi kwa ajili ya ibada. Mungu ameweka makusudi, na naomba utambue maarifa ni bora kuliko chochote kingine duniani. Yaani Mungu hajasema muombe sana, amesema mtu asiyekuwa na maarifa atafanya nini? Anaangamia. Kwa hiyo jifunze kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Zaburi ambayo tumeisoma, tunakutana na vitu vikubwa vitano ambavyo vya msingi sana kwa ajili ya kuanza navyo asubuhi ya leo. La kwanza, kwa nini umekuja asubuhi ya leo? Ulisikia hamu. Sio kwamba huwezi kulala kitandani. Tena Dodoma bora Dar es Salaam. Dar es Salaam ukiamka asubuhi jasho. Lakini hapa kuna kabaridi fulani ka asubuhi. Lakini unasema baridi, mkaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako inamwonea kiu Mungu. Unatamani umsikie. Unatamani uje muone. Unatamani uje mwimbie. Unatamani uje mfurahie kwa sababu yeye ni mwema. La pili, na natamani hiyo kiu iendelee. Ukiona hiyo kiu imeanza kufa, unaanza kujiamsha kwa sababu unatakiwa kuamka, imekula kwako. Tamani hiyo kiu iendelee kuwa ndani yako. Naomba nikwambie, ni bora kukaa kwenye nyumba ya Bwana kama mlango kuliko kukaa huko pembeni. Kwa Mungu kuna matumaini, kuna kesho njema. Inawezekana leo kuna mapito, lakini kuna siku njema mbele yako. Never give up. Usikate tamaa. La pili ambalo lina msingi sana ni kwamba unapoendelea kutazama patakatifu pa Mungu, haya maombi unayofanya kila siku, naomba utambue kwamba Mungu sio dhalimu. Huwa hatupiki kwa jina la Yesu shindwa. No, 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 no. Mungu anakumbuka. Kuna siku itaitwa kumbukumbu, na ni siku moja itabadilisha historia yako. Kwa never give up, usikate tamaa. Jua Mungu anaona. Mungu sio dhalimu, na amtumikiaye Mungu, Mungu anajibu. Lakini kitu kikubwa kizito sana, ukiamua kuwa rafiki wa Mungu, maadui zako wamekosea njia.
Kwa sababu watapigwa, na amesema watapelekwa kule chini. Amesema kule chini, kule chini, kwenye kona za kule chini. Yaani sio tu kwenye kaburi, bali watapigwa vibaya kiasi kwamba mbwa ndio watakula chakula chao. Hakuna mwingine. Kwa kuna ulinzi ukiamua kutembea na Mungu. Usizani kwamba unapotembea uko salama. Maadui ni wengi, vita ni kubwa, changamoto ni nyingi, lakini Mungu kwa sababu tunamtegemea anatuweka salama, anabadilisha matakwa na matarajio ya maadui kuwa uharibifu. Jambo la nne, jana usiku nimelala nikitafakari tu huyu Mungu, wema wake na uzuri wake. Jifunze kumtafakari Mungu kitandani. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, mchungaji, sipati usingizi kabisa. Nikamwambia, kwani akili huna? Anza kumtafakari Mungu na wema wake. Kumbuka fadhili zake, kumbuka siku za nyuma alikokupitisha, alafu lala usingizi, utaamka salama. Asubuhi amka, oh, nimekatishwa usingizi saa 8 usiku. Mwambie shetani, mimi sikatishwa usingizi. Ukinikatisha usingizi umefanya kosa. Taenda kupiga magoti, taanza kuomba. Ni bora nikapata usingizi kwenye magoti kuliko nikaendelea kulala tumeniamsha usiku. Unaanzia wapi? Labda niamue mwenyewe kuamka kuomba. Lakini haiwezekani nimeokoka, Yesu yuko ndani yangu, eti nakosa usingizi. Kwa nini? Kama nikiamua kulala ninalala vizuri, na kama nikiamua kuamka ninaamka vizuri. Vinginevyo ujue kuna mapambano inabidi yakamilishe. Mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, mstari wa mwisho kabisa, anasema kumtumikia Mungu kunalipa, tena kunalipa vizuri. Anasema Mungu atamtoa mfalme, atamfanya mfalme. Mfalme ni wewe. Sisi ni taifa teule, watoto wa kikuhani, watoto wa mfalme. Sisi ni wafalme. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:6, 5 na 6. Kwa wewe sio wa kawaida. Kwa anasema Mungu atakufanya umfurahie, lakini pia atakujazia. Ukiangalia ule mstari wa 7, anasema maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Mstari wa 5 anasema nafsi yangu itakinai kwa kushiba, riba sekoria ndagaba. Nafsi yangu itakinai kwa kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Mungu ni muaminifu. Ndiyo, yawezekana sasa hivi hajanyoka mambo, lakini jua ni muda tu. Mwache yeye afanye kazi yake, mwache muumbaji. Ndio maana tunaimba wimbo, wewe ni mfinyanzi, finyanga, finyanga, atafanya. Na siku moja utaamka asubuhi utasema, aisee, huyu Mungu namshukuru. Hakuna kupoteza kwa Mungu. Hauji asubuhi kwa ajili ya bure bure. Mungu analipa, tena analipa vizuri. Jua hivyo. Kwa uelewa huo, nitaomba tuimbe wimbo mmoja mdogo, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu ya ona kiu, kisha tumshukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na fadhili zake usiku wote wa jana.
Nafsi yangu
Ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama yala atamanivyo maji ya mto.
roho yangu ya atamanivyo maji
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
ya nafsi yangu,
nafsi yangu ya kutamani,
ya roho yangu
roho yaona kiu
kama
kama yala atamanivyo maji ya mto.
kama
Baba, nafsi yangu Namba 61. Tumesikia mbiu. Tumesikia mbiu. Yesu aponya, utangazeni kote. Yesu aponya, hii amri hiyo nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu aponya. Amen. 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 Naomba tuketi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi leo natamani kwa pamoja tujifunze somo ambalo linaitwa kuharibu ajenda za adui. Kuharibu ajenda za adui. Unatakiwa ujue kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi, nilikwambia siku zote na leo naomba nirudie kwa maana kubwa, hakuna mtu hana maadui. Na nilikwambia mbaya zaidi, adui anaweza kuwa mtu wa nyumbani kwako. Kibaya kupita vyote, baba yako anaweza kuwa adui yako, mama yako anaweza kuwa adui yako. Yesu akasema nimekuja kuleta uadui kati ya baba na wazazi, watoto na wazazi, kati ya mtu na nduguye, kati ya ulimwengu. Haina maana utengeneze uadui, unatakiwa kuwapenda. Lakini katika ulimwengu wa roho, kama mtu wa roho, jua kuna vita. Na mtu anaweza kutengenezea uadui bila sababu. Na akishakutengeneza uadui, anaweza kufanya kitu kibaya. Ameona tu labda umemnyima hela fulani. Ameona tu jinsi unavyotembea, mbona ugui kama watoto wake au ndugu zake. Mmoja juzi anasema mbona nyinyi hamzikwi kama sisi? Kwa nataka na sisi tu tunazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatafuta tu, wanasema bifu, mnajua bifu? Bwana Yesu. Kwa mtu anakutafutia tu sababu. Sasa katika ulimwengu wa roho, juzi hapo tulikuwa na ugomvi na mtu fulani. Kwa hiyo sio ugomvi, yani kuna kazi ambayo nilikuwa naifanya kwenye barabara hapo chini. Kwa hiyo yule mtu akasema mimi siwezi kukubali, naanza kupukutisha, utaondoka. Nikacheka hata nikamwambia, unajua mimi nimefichwa ndani ya Yesu. Alafu ndani ya Yesu nilikofichwa kuna Mungu Baba, hata kuna Roho Mtakatifu. Kabla hujaanza, sidhani kama mwaka huu utaisha kabla hujakusindikiza wewe. Akasema unanitisha, nikamwambia nenda kokote, utafanya nini? Kwa sababu unaonekana unataka matatizo makubwa. Lakini nia yake haitaka niogope, ili anapoenda kwenye mkutano kilinge cha uchawi, kwa sababu ni mshirikina, akaweze kushtaki kwamba yule mtu wa pale, yule mchungaji pale ni mtu ambaye tunatakiwa kumshughulikia kwa sababu ananitukana. Siogopi namna hiyo, kwa sababu ulinzi wangu ni mkubwa sana. Lakini nataka kukuambia kwamba kuna maadui. Lakini kuna maadui wa aina tatu. Kuna maadui unawatengeneza wewe kwa sababu ya watu unaokutana nao, kwa sababu hakuna mtu atakayependa unachokifanya kila kitu. Cha pili ni maadui kwa sababu ya familia yako, familia uliotoka, namna ulivyokuwa, namna wazazi wako walivyokuwa, ina maana kubwa kuhusu maisha unaoishi leo. Ni lazima ujue hiyo vita inaendelea, kwa lazima upambane nao. Lakini aina ya tatu ya maadui ni kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, au sasa ndio Mungu anataka kuwashughulikia. Hawana uadui na wewe kwa sababu ni kwa nini najifanya nasali sana? Kwa nini naenda kila siku kanisani asubuhi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa wanapata shida. Na kwa watu wengi wanaamini kwamba Mungu hayupo. Kwa wanadhani kwamba mtu anasali kwa sababu ya kusali. Lakini sisi ambao tuko ndani tumemuona Mungu. Sio kwamba tunamkisia. Mtu akitusimulia habari za Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hatumkisii, tunamjua. Tumemuona kwa macho. Tumemuona kwa matendo makubwa. Kwa maadui hawatafurahi. Sasa nisikize kwa makini. Kwenye vikao vya maadui mara nyingi wanakaa wanasema tumle mtu fulani au tumshughulikie mtu fulani. Ndio maana kwenye barabara unapopita kuwa makini sana, unapita kwenye njia panda ambapo pana junction ya barabara tatu, kuna pale chini, kuna pale Mlongole sijui, kuna kule chini. Be careful, kwa maana ya kwamba jitahidi sana unapopita asubuhi, jitahidi sana uombe ulinzi. Ndio maana nikwambia ukiamka asubuhi, cha kwanza baada ya kusubiri kuja mpaka kanisani, anza kuomba ulinzi ukiwa nyumbani. Kwa sababu unakutana na vitu ambavyo vimeshawekwa, watu wameweka matamko yao.
Watu wameweka vitu vyao, watu wameweka mambo yao, kwa kunakuwa na roho za mapambano mapema. Sasa adui mzuri ni adui ambaye unamuona yule kule, unamshughulikia mapema, lakini adui ambaye ameshaingia ndani ya nyumba yako huwezi kumshughulikia. Kwa sisi tumepewa kazi ya kuua wachawi. Biblia inasema kwamba usiruhusu mtu mchawi akafanya nini? Akaishi. Never. Kwa hiyo hatuui mtu, tunaua ile roho ya uchawi ndani yake ili iweze kushindwa na aweze kumrudia Mungu kumtumikia. Sasa huwezi kujua katika maisha yako kuna ajenda gani zimewekwa kinyume chako. Unaweza kushangaa tu watoto wanaugua, unaweza kushangaa tu haiwezekani ukapata hata ujauzito. Kuna mmoja juzi ujauzito umechoropoka mpaka leo anaendelea kupata shida kwa sababu adui aliamua kumshambulia kwa nyuma na amemletea matatizo makubwa. Kitabu cha Esther sura ya 7 tunakutana na historia ndefu. Sasa sipendi kusoma kwa sababu ya muda wetu wa asubuhi ulikuwa mfupi, lakini naomba ukumbuke kwamba kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na mtu anaitwa Haman ambaye alikuwa ndio kama wewe akimtumikia Mungu. Kulikuwa na mtu anaitwa Mordekai ambaye alikuwa kama wewe anamtumikia Mungu. Kulikuwa na mtu anaitwa Haman ambaye alikuwa anapingana na utumishi wa Mungu katika maisha yako. Lakini kulikuwa na Esther ambaye alikuwa ndio muombaji kama Kristo. Sasa adui alikula njama, sio tu, unajua, ngoja nikwambie, shetani, Biblia inasema kwamba kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tena. Lakini maandiko yanasema kwamba kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aweze kuharibu kazi ya nani? Adui tuliye naye sio mstaarabu, ana compromise, akipata chance anakuchinja, hana huruma na mtu. Kwa ndivyo alivyokuwa Haman. Esther alikuwa anamuomba Mungu. Unajua ule mfano wa Esther, Mordekai na Haman ni kama Kristo, sisi na kanisa. Esther amekaa katika nafasi ya Kristo akituombea kwa Baba. Mordekai amekaa kama wewe na Haman amekaa kama shetani. Kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini akatokea Esther ambaye yuko kwa mfalme, ambaye alikuja kukomboa wana wa Israeli ambao walitakiwa kuuawa, na ni siku tatu ambazo ilibidi wafunge na kuomba. Yesu aliingia kaburini siku tatu. Kwa historia ya Mordekai, Haman na Esther ni historia ya Kristo na kanisa. Adui anapenda kukuangamiza, lakini yuko muombaji kwa ajili yako. Lakini muombaji hawezi kuomba kama wewe hujaomba. Kwa asubuhi ya leo, maombi yetu yatakwenda kusambaratisha ajenda zozote za adui zinazojulikana, zisizojulikana kwa namna yote, ili Mungu akainue huu mti ambao ni wewe kwa utukufu mkubwa. Kile ambacho ni urithi wa maadui, Mungu akupe wewe kwa neema na kwa furaha. Kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa kwanza anasema, Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wako. Hakikisha maadui ulionao ni maadui wa Mungu, then unakuwa salama. Hakikisha maadui walionao ni maadui wa Mungu. Sio na adui na mtu bila sababu, iwe ni kwa sababu yako ya kumtumikia Mungu. Kama una adui na mtu bila sababu, omba msamaha, patana naye. Lakini asilimia kubwa ni maadui kwa sababu wewe umeamua kuokoka na kufuata njia iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda kuomba. Baba, aina yote ya maadui ambao wamejipanga, tunaenda kufuta maamuzi ya vikao vya wachawi 2026 juu ya maisha yako. Tunaenda kuharibu mikakati ambayo adui ameiweka kinyume cha maisha yako. Hakuna litakalosimama. Tunaenda kufuta wale wazee wa mji kule kijijini ambao wamesema tutamuona mwaka huu. Tunabadilisha kibao. Badala ya kuwa ni laana, tunaibadilisha kuwa ni ushuhuda kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika maisha yako. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu. Mapepo yote, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina Yote ya kaburi, aina yote ya shimo ambayo limechimbwa kwa ajili yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru asubuhi ya leo, e Bwana, yale mashimo yaliyochimbwa, lile kaburi lilochimbwa lisambaratike katika jina la Yesu. Waliokusudia nife mwaka huu wafe wao kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu ambayo inachochea matatizo ya kifedha, matatizo ya afya katika maisha yangu, ninakukemea. Achia njia, kufa asubuhi ya leo, toka kwa jina la Yesu. Roho iliyosema lazima nilazwe hospitali 2026, ninaiamuru leo, sambaratika, futika, shindwa, sitaugua, sitalazwa hospitali, nitaishi kuutangaza wema wa Bwana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, roho yoyote ya aibu iliyoandaliwa kinyume cha maisha yangu, ewe aibu, sikia sauti ya Bwana, kufa asubuhi ya leo. Ninaikataa aibu, ninakataa aibu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wowote wa matatizo ambao umetumwa juu ya maisha yangu, umetumwa juu ya roho yangu, ewe moto wa matatizo, aibika leo, nyamaza, angamia katika jina la Yesu. Dhambi yoyote ambayo nimeitenda au niliwaza kuitenda na leo adui ameshikia, anataka kuniangamiza, Baba, naomba rehema, nisamehe asubuhi ya leo, nitakase kwa uovu wangu, nitakase kwa dhambi yangu. Na ndipo ninapoomba yule adui aliyetuma mashambulizi juu yangu leo, futika, sambaratika, changanyikiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatoa unabii juu ya maisha yangu kwamba Sako amka leo, kwamba Sako amka leo, nenda kamiliki, nenda katawale, nenda kafanikiwe, nenda kawe mtu mkuu, nenda kawe mtu wa maana, nenda kawe baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatabiri kwamba mwaka huu sitakuwa kawaida. Ninatabiri kwamba mwaka huu Yesu Kristo atasimamisha bendera yake juu ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mafia wa kishetani ambao wanafanya mikakati ya kuharibu maisha yangu, kufa leo, kufa leo, kufa leo, shindwa milele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, shetani yoyote aliyekusudia kuzika maisha yangu, zikwa wewe katika jina la Yesu. Shetani yoyote aliyekusudia kuzika maisha yangu, zikwa leo katika jina la Yesu. Mashambulizi yote yaliyoelekezwa kwangu kupitia sauti, kupitia sauti, kupitia pumzi juu ya maisha yangu katika maombi ya asubuhi ya leo, ewe mashambulizi, nyamaza kwa jina la Yesu, shindwa milele. Roho yoyote ya magonjwa ambayo imetumwa kuzuia maombi haya, ninakuamuru pokea moto, aibika leo, shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya uchawi, aina yoyote ya ushirikina ambao umetumwa juu yangu, moto wa Mungu juu yako, aibika leo, angamia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mipango ya mazishi ya maisha yangu, ya familia yangu ipate kusambaratishwa na kushindwa milele. Ajenda zozote za vikao vya kuzimu kinyume cha mimi, kinyume cha Sako, leo ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, unajua nini unakitaka. Rabose korianda rapa kirobose korianda rapa remesa korianda raposha rikaba karianda raposa rebesa korianda rapashe lekamarianda raposa korianda rapo regaba karianda rapose korianda rapa lekabarianda raposhe korianda rama rekeba karianda raposa korianda rapo rekaba karianda raposhe korianda rapa.
Sambaratike asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, simama, wanaotafuta nafsi yangu waharibikiwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Ombea taifa la Tanzania, ombea kanisa la mahali hapa. Mungu alikumbuka lilinde katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako. Rebo sakuri and raba mika rebo sakuri and rabashe leke bakari and rabo sakuria kari and rabo sekuri and raba rika bakari and rabose meke reba shidu robo sakuri and raba. Katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema kwa ajili ya taifa hili, tunaomba amani ya Tanzania, ukaisimamishe, ukaizidishe. Neema yako Bwana ikafanye kazi, utukufu wako Bwana ukapate kuonekana, damu ya Yesu Kristo ikapate kujidhihirisha, ukaiponye Tanzania, ukaponye nchi Bwana, ukaipe neema Bwana, ukaipe kibali mbele zako, neema ya Mungu ikapate kuonekana. Baba, tupatie amani nchini katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya kanisa, roho yoyote ambayo imekusudia kumwangamiza mmoja wa washirika wa mahali hapa, ninaomba ishindwe katika jina la Yesu. Aina yote ya uchawi ambao umekusudia kuharibu maisha ya mshirika yoyote, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante asubuhi ya leo, asante kwa matendo makuu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako libarikiwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hongera kwa kuwahi kanisani, endelea na hiyo kitu, na naomba nikwambie unatengeneza msingi mgumu, hautakuwa wa kawaida 2026. Utamwona Mungu kwa namna tofauti. Haitapita miezi mitatu, ukifanya bidii miezi mitatu mfululizo utaona kinachotokea. Kuna jambo jipya Mungu atafanya katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.